Marseille yatua kwa star Yanga. Mshambuliaji kinda wa Yanga Clement Mzize muda wote kuanzia sasa atakwenda kujiunga na klabu ya Olympique ya de Marseille inayoshiriki ligi kuu ya Ufaransa baada ya kukamilika kwa taratibu zote ikiwemo kupata hati ya kusafiria. Hii itakuwa ni hatua kubwa katika soka la vijana Tanzania kupata mchezaji anayekwenda kucheza kwenye timu kubwa Ufaransa yenye hadhi ya Marseille. Marseille ndiyo iliyoleta mwaliko kwa Yanga wakimhitaji mshambuliaji baada ya kumwona katika mashindano ya vijana ya Under 20 ambaye alifunga mabao 7 katika mashindano hayo. Mshambuliaji huyo amepandishwa katika timu ya wakubwa ya Yanga na juzi alikuwepo katika sehemu ya wachezaji waliocheza mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Mtibwa Sugar akitokea benchi kuchukua nafasi ya Faisal Salum almaarufu kama Feitoto. Taarifa ambazo imezipata Champion, mshambuliaji huyo tayari amepata visa, anachosubiria ni tarehe ya kusafiri atakayopangiwa mara baada ya taratibu zote kukamilika za kusafiri. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa mshambuliaji huyo atakwenda nchini Ufaransa kwa ajili ya majaribio ya wiki 2 pekee, na kama akifuzu basi ataendelea kubakia katika klabu hiyo. Aliongeza kuwa viongozi tayari wamebariki kumwachia mshambuliaji huyo mwenye kiwango bora hivi sasa ndani ya kikosi hicho mara baada ya kuanzisha shambulizi lililozaa bao la tatu la Aziz Ki dhidi ya Mtibwa Sugar kufuatia kumpigia pasi Fiston Mayele kabla ya mpira kufika kwa mfungaji. Na nukuu kilichozungumzwa. Sasa rasmi Mzize atakwenda kujiunga na Marseille ya nchini Ufaransa mara baada ya taratibu zote kukamilika za safari yake kwenda katika majaribio katika klabu hiyo. Hiyo ikiwa ni baada ya kupata visa aliyoisumbukia kwa muda mrefu. Mzize alionekana katika mashindano ya vijana ya Under 20 yaliyohusisha timu shiriki za ligi kuu. Hivyo muda wote atakwenda Ufaransa ambako atafanya majaribio ya wiki 2 pekee, na kama akifanikiwa kufuzu basi ataendelea kubakia huko, alisema mtoa taarifa huyo. Akizungumzia hilo, mkurugenzi wa ufundi wa Yanga Mwinyi Zahera alisema kuwa tayari Marseille wameshatuma mwaliko wa Mzize kutakiwa kwa majaribio ya wiki 2 yatakayofanyika nchini humo. Matumaini makubwa ni kuwa kinda huyo atafuzu majaribio kwa kuwa ni Marseille wenyewe ndio waliomtaka, na kama akifanikiwa atapikwa kwenye timu za vijana za kikosi hicho, na upo uwezekano mkubwa wa baadaye kukichezea kikosi cha kwanza kwenye ligi kuu ya Ufaransa, yani Ligi 1, kama akiendelea kuiva vizuri. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha turn on all notification ili uweze kupata update zaidi za kimichezo. Aucho avuruge mipango. Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi ameweka wazi kuwa atalazimika kusubiri ripoti ya madaktari wa timu hiyo kufahamu maendeleo ya wachezaji wake wawili Jesus Moloko na Khalid Aucho ili kufikia mwafaka wa kuwatumia katika mchezo ujao. Jumanne wachezaji hao walitoka uwanjani wakiwa na majeraha katika mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Mtibwa Sugar uliochezwa uwanja Mkapa, ambapo Yanga ilishinda mabao 3-0. Jumamosi Yanga wanatarajiwa kuwa wenyeji wa Zalan katika mchezo wa mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya awali utakaochezwa uwanja Mkapa, huku akiwa na kumbukumbu ya ushindi wa mabao 4-0 katika mchezo wa mkondo wa kwanza. Akizungumza na Sport Extra, kocha Nabi alisema kwamba, na nukuu alichokizungumza, ulikuwa mchezo muhimu kwetu na tunafurahi kuona tumefanikiwa kupata ushindi, hasa kwa kuwa tuna mchezo mwingine muhimu mbele yetu wa ligi ya mabingwa Afrika siku ya Jumamosi, ambapo tunafahamu utakuwa mgumu licha ya ushindi kwenye mchezo wa kwanza. Bahati mbaya kwetu ni kuwa tulipata majeruhi wawili ambao ni Aucho na Moloko, na sasa itabidi kuangalia wanaendeleaje kuendana na ripoti ya daktari ili kujua kama watakuwa sehemu ya mpango wetu wa mchezo wa Jumamosi, alisema Nasreddine Nabi. Nikushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Kocha mpya ashikilia hatma ya Mgunda Simba. Uongozi wa Simba umekiri Kumpa mkataba usiokuwa na muda kocha wao wa mpito Juma Mgunda, huku hatima yake ikiwa kwa kocha mpya atakayekuja kukinoa kikosi hicho hivi karibuni. Simba ilimkabidhi timu Mgunda mara baada ya kutangaza kuachana aliyekuwa kocha wa timu hiyo Mserbia Zoran Maki aliyetangazwa katika klabu ya Ittihad Alexandria ya nchini Misri. Katika mechi mbili alizoziongoza Simba hadi sasa, Mgunda ameshinda zote dhidi ya Big Bullets ya Malawi na Prisons ya Mbeya katika michezo ya Ligi Kuu na Ligi ya Mabingwa Afrika. Viongozi wa timu hiyo wanaendelea na mchakato wa kumpata kocha mpya atakayekabidhiwa kikosi, huku timu ikiwa chini ya Mgunda na Selemani Matola. Akizungumza na Champion, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alisema kuwa muda huu wapo katika mchakato wa mwisho wa kumpata kocha mpya atakayekinoa kikosi hicho. Ali alisema kuwa kocha huyo mpya atakayekuja ndiye atakayeamua hatima ya Mgunda katika timu hiyo kwa kushirikiana na uongozi ambao ndio wenye maamuzi ya mwisho, na nukuu alichokizungumza. Hatima ya Mgunda itajulikana mara baada ya kumpata kocha huyo mpya. Basi uongozi utaangalia uwezekano wa kuwa na makocha wawili wazawa. Makocha hao wazawa na wazungumzia Mgunda na Matola ambao hivi sasa wapo na timu inayoendelea na ligi na mashindano ya kimataifa. Hivyo kila kitu kitajulikana mara baada ya kumpata kocha huyo mpya atakayekuja kuifundisha timu yetu ya Simba, alisema Ahmed Ali. Nikushukuru sana mdau wangu wa kimichezo kwa kuendelea kunifuatilia kupitia YouTube channel hii, lakini kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha turn on all notification ili uweze kupata update zaidi za kimichezo.